Penda Bwana Yesu, koleza kuyafanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu yu karibu kuja. Chochea ule upendo wa Mungu ndani yako. Bwana Yesu anakaribia kuja. Chochea kabisa, chochea ule moto wa kumpenda Mungu ndani yako. Mwokozi Yesu yu karibu kuja. Na sasa ni vizuri tukafahamu hayo, na kila mmoja amtie nguvu mwenzake, kila mmoja amuimarishe mwenzake, hasa kwa wakati kama huu tulionao. Kila mmoja awe mlinzi wa ndugu yake, kila mmoja awe na mchango chanya kwa ajili ya mwenzake mpendwa, aweze kuvipiga vile vita vizuri vya imani, alafu aumalize mwendo vizuri akiwa ameilinda imani. Bwana Yesu atusaidie, ni muhimu sana. Kwa hiyo tukaze mwendo wapendwa, kumcha Mungu na kumpenda sana. Tukaze mwendo wapendwa, mtieni nguvu aliyelegea, muimarisheni mnyonge, mfarijini aliyejeruhiwa. Mwenye vidonda vyake vitibiwe, vifungwe vizuri, vipone. Tuendeni wote mbinguni. Jamani, amina. Sasa kichwa cha somo letu leo kinasema yuko Mungu aonaye na kusikia. Yuko Mungu aonaye na kusikia. Yuko Mungu aonaye na kusikia. Ndugu zangu, hauko peke yako. Yuko Mungu aonaye na kusikia. Kwa hiyo yuko Mungu aonaye na kusikia. Yuko Mungu aonaye na kusikia. Ndio kichwa cha somo letu leo. Mwanzo sura ya 16 kuanzia ule mstari wa kwanza. Basi Sarai mkewe Abram hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abram, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao na yeye, nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtwaa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abraham katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe. Mstari wa 4. Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Sarai akamwambia Abrahamu, ubaya ulionipata na uwe juu yako, nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako. Naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana ahukumu kati ya mimi na wewe. Naye Abrahamu akamwambia Sarai, tazama mjakazi wako yu mkononi mwako, mtendee lililo jema machoni pako. Sarai akamtesa, naye akakimbia kutoka mbele yake. Akakimbia kutoka mbele yake. Mstari wa 7, malaika wa Bwana akamwona kwenye chemichemi ya maji katika jangwa, chemichemi iliyoko katika njia ya kuendea Shuri. Akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Akanena, nakimbia, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mkono wake. Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, Utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake, naye atakaa mbele yao ndugu zake wote. Akaliita jina la Bwana. Mstari wa 13, akaliita jina la Bwana aliyesema naye, wewe u Mungu uonaye, kwani alisema, hata hapa nimemwona yeye anionaye. Mstari wa 14, kwa hiyo kisima kile kiliitwa Beer-lahai-roi, tazama kiko kati ya Kadeshi na Beredi. Mstari wa 15, Hajiri akamzalia Abrahamu mwana wa kiume. Abrahamu akamwita jina lake Ishmaeli, yule mwanawe ambaye Hajiri alimzalia, ambaye Hajiri alimzaa. Mstari wa 16 na wa mwisho, naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 86 hapo Hajiri alipomzalia Abrahamu Ishmaeli. Sikiliza, haya ni mambo ya kuzingatia hapa. Tunamuona huyu baba yetu wa imani Abrahamu, ambaye baadaye Mungu alimbadilisha jina akamwita Ibrahimu. Alipotoka kwenye Uru ya Ukaldayo, Mungu alipomwita akamwambia, ondoka kwa watu wako, ondoka kwa jamaa yako, ondoka kwenye sehemu uliyoizoea, uondoke uende mahali ambapo nitakupeleka, na akumwambia unaenda wapi. Tuliona utii, tukaona imani kwa huyu mtu. Abrahamu akaondoka, akatii, akatembea, sijue anaenda wapi na itakuwaje. Alifika sehemu akapiga kambi na baba yake mzazi akafia hapo, ni katikati ya safari. Akaambiwa toka kaskazini, shuka upande wa chini, kumbe anaelekea Kanaani. Alipofika kule Kanaani, akaenda akapiga kambi sehemu inaitwa Shekemu, akakaa pale Shekemu Abrahamu. Maisha yakaendelea akiwa Kanaani. Alipokaa kwa miaka 10, ile hali hana mtoto, umri unakwenda. Na wakati huo alikuwa na miaka 76 yuko pale. Alikuwa amefika akiwa na umri wa miaka 76. Sasa miaka 10 imepita, imekuwa miaka 86. Ndipo sasa mke wake anamwambia, mme wangu, kwa nini tunazeeka hizi mali zote? Kwa sababu Ibrahim alikuwa tajiri kweli kweli, alifika sehemu akawa tajiri wa ajabu sana. Bwana alimbariki sana Ibrahimu, alimbariki na mifugo, mali, fedha, dhahabu, alimbariki kweli kweli. Alikuwa na wafanyakazi wengi sana, alikuwa na wafanyakazi wa kutosha wengi, alikuwa na wafanyakazi kiasi kwamba wakati ule ndugu yake alipovamiwa na wafalme wa nchi tatu tofauti, miongoni mwa wafanyakazi wake alitoa zaidi ya wanajeshi wa kwake binafsi 300 na yaani zaidi ya wanajeshi kama 308 hivi, akawaambia kukatia hapa, nyie ndio mtaenda, wengine bakini. Alikuwa na utajiri wa mambo yote mpaka wafanyakazi. Ibrahimu huyu sio mtu mchache, hakuwa mchache Ibrahimu. Lakini leo hatuongelei hayo, tunaongelea kuhusu huyu mwanamama, huyu mdada aliyeitwa Hajiri Misri, ambaye yamkini baba yake alifariki, labda mama yake alifariki, hamna anayejua, labda alikuwa yatima, hamna anayejua. Biblia imenyamaza na mimi nanyamaza. Lakini tunafahamu mdada ambaye anachukuliwa kuwa mjakazi kwenye nyumba ya mtu, uwezekano ni kwamba elimu aliikosa. Ingekuwa amepata elimu angeshaajiriwa, asingeosha vyombo nyumbani kwa watu. Ingekuwa amepata elimu angekuwa ameajiriwa au amejiajiri, sio kusugua masufuria na kubadilisha watoto wa watu daipa. Kwa hiyo mjakazi, unaona level ya maisha ya mjakazi Hajiri ni mdada wa kawaida tu, ambaye labda nyumbani kule ndugu, maisha ni ya kawaida, uchumi ni wa chini. Uchumi wao ungekuwa juu, angempa mtaji akafungua kampuni. Leo anaosha sufuria na sahani, anapika chakula kwa watu na anaitwa jina lake mjakazi Hajiri Misri huyu.
Miaka 10 imepita. Mzee Abraham ameadvance umri wake kutoka 76 amefika 86. Mke wake anamwambia sasa, baba, mali zote hizi tunafanyeje? Hatuna mtoto wa kurithi mali hizi, tunafanyeje? Na kuruhusu mume wangu ingia kwa mjakazi wetu Hajiri, ili tujipatie mwana, tujipatie mtoto ambaye tukizeeka na kufa tupate mrithi wa vitu hivi. Jambo likaonekana ni jema machoni kwa Ibrahimu. Naomba niongee kitu hapo. Mungu wa Biblia sio Mungu wa ndoa za mitala. Mkakati wa Mungu ni mume mmoja na mke mmoja, ndio ndoa. Mungu hajafundisha, hajashauri, hajakomandi, wala sio ushauri wa Mungu wala komandi ya Mungu kwamba mume awe na mke zaidi ya mmoja. Hawa walifuata utamaduni, walienda kwa uelekeo wa utamaduni wao, wakaangalia kwamba kwenye utamaduni wetu ikitokea kwamba umezeeka huna mtoto, unaweza mke kiutamaduni wao, mke unatoa kibali kwa mume kwamba nakuruhusu mume wangu. Mke ndiye anatoa kibali kwenye utamaduni wao, na kuruhusu mume wangu, ingia kwa mjakazi wetu tujipatie mtoto. Kwa hiyo waliacha uelekeo wa Mungu wakaenda kwenye uelekeo wa utamaduni. Siku zote kuna ugomvi kati ya maagizo ya Mungu na tamaduni zetu miaka yote. Inapokuja amri ya Mungu na mapokeo ya tamaduni zetu, ni bora tukafata amri ya Mungu, tukawa makini na tamaduni. Tamaduni sio kila tamaduni za wanadamu ni sawa sawa. Bwana Yesu atusaidie. Sasa akaenda yule, Biblia inasema Abraham akamjua yule Hajiri, akamuingilia Hajiri, Hajiri akapata mimba, mjakazi akapata mimba, mwanamke Misri akapata mimba, mdada Misri mjakazi kapata mimba, ila bi mkubwa pale ndani bado kabisa. Walichokuwa nacho ni ahadi ya Mungu tu ambayo Mungu alishawaambia tokea ile sura ya 12 kitabu cha Mwanzo. Walikuwa wamebeba ahadi ya Mungu tu, lakini ile ahadi ilikuwa bado haijatimia. Walikuwa nayo ahadi ya Mungu kwamba kupitia nyie mtapata watoto wengi kama nyota za angani, kama mchanga wa ufukwe wa bahari. Ahadi walishakuwa nayo tokea ile sura ya 12. Hii ni sura ya 16. Imani yao ikaanza kutetereka, ikaanza kuyumba, wakaanza kuogopa. Sasa tunakuwa wazee, mbona mvi sasa zinakuwa? Mzee Abrahamu anainuka, anashika kiuno, anasema, oh, mke wangu nisaidie. Nini mume wangu ambia umesahau uzee huu, nisaidie tunafanya. Mke anasema si nimekuambia sasa uzee na mali zetu tunamwachia nani? Mrithi hatuna. Ndio akatoa kibali. Hajiri amepata mimba, Hajiri akapata mimba. Alipopata mimba alikaa yule mwanadada Misri, akapiga hesabu akasema, oh, mema yameniangukia, mema yameniangukia. Yaani mimba hii ni ya bosi wangu. Yaani maana yake sasa na mimi nimekuwa kwenye, sio mjakazi wa kawaida tena, na mimi nimekuwa mke, nimepanda daraja. Akaanza kumfanyia mama yule vitimbwi. Hajiri akaanza kumfanyia vitimbi Sarai, akaanza kumfanyia vitimbi, akawa mchokozi kwa sababu yeye ana mimba, bosi wake bado hana na amekuwa mzee. Akaanza kumfanyia vitimbi, akaanza kumfanyia vituko. Maandiko yanasema jambo hilo lilimuumiza sana Sarai. Sarai akamwambia Ibrahimu, mume wangu. Waga nikifika hapo mimi najiuliza, nasema hivi, wa kwanza aliyemwambia mwenzake kwamba uingie kwa mjakazi ili kwamba anizalie mtoto ni nani? Si Sarai mwenyewe ndiye alianzisha eti jamani. Alafu anakuja baadaye anasema mume wangu, baada ya kuwa sasa anatendwa mjakazi ana mimba sasa. Sasa anatembea kwa madaha na ile mimba anaisukuma, hata kama sio kubwa sana, anaisukuma kwa mbele ionekane vizuri, anapita ile. Sasa inamuuma yule mama. Yule mama anasema jamani, sasa ni nini? Yaani mimi nitoe ruhusa alafu unanitesa. Nafikiri Sarai alitaka angepata mimba anatakiwa atembee kama mjakazi vile vile. Sasa kumbe huyu aliwaza mbali akasema kwa kupata mimba ya bosi mimi sio mjakazi tena, ni mke. Akaanza kutuchumuka sasa kama mke, sio kama mjakazi. Kwa anatembea kwa madaha hapa, anasukuma dera kwa mbele ili mimba ionekane sawa sawa. Sarai akaumia kwa zile kejeli na maumivu, kuonwa duni. Akamwambia mume wangu, sikiliza maneno haya, Sikiliza hapa, mstari wa 5. Sarai akamwambia Abrahamu, ubaya ulionipata na uwe juu yako. Sasa mimi ndio najiulizaga hapo. Sasa Sarai, sasa ubaya uwe juu ya Abrahamu, wewe si ndio ulimpa ruhusa kwa mujibu wa mila zenu na tamaduni zenu uka exercise yani tradition zenu kwenye complication kama hizo. Sasa amefanya, imekuwa unaanza kumwambia ubaya tena uwe juu yake. Akamwambia uwe nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako, naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na hukumu kati yangu mimi na wewe. Lakini nafurahi mstari wa 6, Abrahamu naye Abrahamu akamwambia Sarai, tazama mjakazi wako yu mkononi mwako, mtendee hilo jema machoni pako. Akamwambia mtendee jema lilo machoni pako, mtendee mema, mtendee mema. Hata kama anajitutumua anaenda kwa madaha, anaona yeye ndiye amefanikiwa, wewe bado. Usiumie mke wangu Sarai, wewe mtendee mema tu. Usilipe ubaya kwa ubaya, wewe ulifanya ubaya kwa wema. Ibrahimu anaongea maneno mazuri kweli, amekutenda mabaya sawa, usimlipishie mabaya. Akikupiga kipepsi usimpige Coca-Cola. Akipiga kipepsi mwambie nimekusamehe kwa jina la Yesu. Jamani, amina amina. Haleluya, haleluya. Ibrahimu akamwambia mke wangu huyu yuko mbona mikononi mwako bado, una mamlaka bado juu yake, usimfanye mabaya, mfanye mema, mtendee hilo jema machoni pake. Lakini yule mama nadhani alikuwa ameumizwa, hakuelewa hata mume amesema nini. Maandiko inasema Sarai akamtesa. Sarai akamtesa. Najaribu kujiuliza, mama mwenye nyumba na mfanyakazi, mfanyakazi anateswaje? House girl huwa anateswaje? Unakula, unarundika vyombo vyote, unamwambia osha, na vijiko na masufuria osha. Unamwamsha saa 10 alfajiri ili afanye usafi, apike chakula cha mbwa, aweze kuadeki, afue nguo, unamtesa. Anasema Sarai akamtesa. Unapata picha ya mama bosi, alafu first lady pale, alafu huyu ni mjakazi tena mwenye mimba. Akamtesa, akampangia shughuli nyingi, hakuna kupumzika. Unawahi kuamka, unachelewa kulala. Najaribu kupata picha ya namna wanavyoteswa wafanyakazi wa ndani. Anaosha vyombo, akimaliza unakuja unakagua kwa kidole, unagusa, unamwambia hapana, hii haijatakata kwa sababu ya kimoja hiki, unamrudia vyote. Akamtesa Sarai, akamtesa Hajiri mwenye mimba. Ana mimba yule, anatapika pengine na kichefuchefu, anaomba limao, anaambiwa hakuna malimao yangu, haya malimao ni ya kuiweka kwenye mnyama baadaye, hakuna mali. Akamtesa Sarai, akamtesa Hajiri mwenye mimba, anatapika kwa sababu ya masumbufu ya ujauzito, anamwambia zoa, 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 fanya haraka. Akamtesa, anampimia chakula, anampimia maji ya kunywa, anamharasi kwa namna zote alizoziweza. Biblia inasema Sarai akamtesa, akamtesa, mateso yalizidi. Maandiko yanasema Sarai akamtesa, naye akakimbia kutoka mbele yake. Ukiona mpaka anakimbia ujue amemzidi. Ndio, ukiona anatimka, mtoto yatima, mfanyakazi wa ndani, house girl yatima, anakimbia. Na alikokimbilia kukimbilia nyumbani kwao, pengine hakukuwa na ndugu wa kumpokea, na pengine maisha yalikuwa magumu, labda chakula kilikuwa ni struggle nyumbani, akakimbilia jangwani. Hajiri mwenye mimba, dada Misri, ana mimba ile anakimbia, mateso yamezidi, akakimbilia jangwani. Ninapenda sana somo la leo, linasema yuko Mungu anayeona na kusikia. Jamani, amina amina. Yuko Mungu anayeona na kufanya jamani, na kusikia. Mstari wa 7, malaika wa Bwana akamuona. Nimekuambia yuko Mungu anayeona na kusikia.
Akiwa amekimbia yale mateso kwa Sarai bosi wake, amekimbilia kule nyikani, Hajiri akiwa mjamzito. Malaika wa na siku zote nikwambie mwanangu, siku zote ukisikia malaika wa Bwana ni Yesu mwenyewe. Wale malaika wengine wote waitwa malaika wa mbinguni wote. Kuna mmoja ataitwa malaika wa Bwana ambaye akitokeaga huyo ukimsujudia anasimama anapokea ile sujudu. Ila malaika wa kawaida ukimsujudia anaruka anakuambia hapana, hapana, usinisujudie, mimi ni mjoli kama wewe tu. Ila malaika wa Bwana akitokea ukisujudu anasema naam, anaipokea ile sujudu uliyoweka pale, anapokea ile ibada. Ujue kabisa ni Mungu huyo, malaika wa Bwana. Maeneo yote kwenye Biblia ukisikia malaika wa Bwana ni Yesu mwenyewe, ni Mungu mwana akitokea anapokea ibada, adhama, masujudu yote anayapokea. Apewe sifa Yesu Mwokozi. Anasema malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako. Huyu malaika anayezidisha uzao wa watu, malaika wa mbinguni hawezi kuzidisha uzao wa mtu. Mungu ndiye anayezidisha uzao wa wanadamu. Huyu ni Mungu mwana, jamani, amina. Akasema nitauzidisha uzao wako. Anasemaje hapo? Akasema mstari wa 7, malaika wa Bwana akamuona kwenye chemichemi ya maji katika jangwa la mstari wa 7, malaika wa Bwana akamuona kwenye chemichemi ya maji katika jangwa, chemichemi iliyoko katika njia ya kuendea Shuri. Akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Akanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mkono wake, chini ya mikono yake. Akamwambia, rudi wewe kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mikono yake. Hey, pagumu. Hujajua tu uoshaji wa vyombo ulioko pale, hujajua tu kufagia na unarundikiwa nguo. Napata shida ninapoanza kufikiria namna mabosi wanavyowatesa mahouse girl. Yaani unachukua bakuli, unachota chakula, unakula kidogo, unaweka pale, unachukua sahani nyingine, unachotea mboga, unakula kidogo, unaweka pale. Ili viwe vingi tu, yani vya kuoshwa baadaye viwe vingi. Alikimbia Hajiri. Sasa akamwambia malaika, kweli mimi nimemkimbia bibi yangu Sarai. Malaika wa Bwana anamwambia rudi. Hebu sema rudi. Usiogope, sema rudi. Akaambiwa rudi, na usirudi tu. Mara hii akafundishwa, akaambiwa nikwambie kitu. Ukirudi sasa mwanangu, rudi alafu nyenyekea. We, kabla hujakimbia ukaja huku ulijitutumua. Ulilinga sana na kumuona bibi yako duni. Rudi sasa mara hii nyenyekea. Rudi nyenyekea, akamwambia. Leo nyenyekea chini ya mikono yake. Sasa maandiko yanasema, mstari wa 10, malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmael, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Kumbuka pale juu tumesema Bwana akamuona, hapa Bwana amemsikia. Yuko Mungu anayeona na kusikia. Atusaidie Mwokozi. Usiogope unayoyapitia, changamoto za maisha, mabadiliko kwenye maisha. Usiogope restructuring ya maisha, kwamba inafika kipindi inabidi uanze kujiorganize upya. Unaanza tena ukakati mpya, maeneo mapya, watu wapya, experience mpya. Labda ni ofisini, labda ni kazini, unahamishwa shule mwanafunzi labda, au ni biashara hii, umeona biashara hii sasa ni kama vile hapana, unataka sasa uhamishe uwe ibadilike iwe biashara nyingine. Usiogope. Labda naongea hivyo, mtaji umeshakata, usiogope. Yuko Mungu anayeona na kusikia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yuko anayeona na kusikia, anakuona, anafahamu kila kitu unachopitia, na yuko karibu na wewe. Yaani hatua zote anaenda na wewe sambamba, halali wala hasinzii. Ni wewe tu ndio hujashtuka ukajua yupo, lakini yuko na wewe kabisa sambamba, na anajua yote, hata kabla hujayapitia alishajua yeye. Jamani, amina. Hakuna jambo la kumficha.
Mungu hawezi kufichwa chochote, anaelewa yote, anaufahamu mwisho kutokea mwanzo, anafahamu. Akamwambia rudi Hajiri, rudi kwa bibi yako Sarai, alafu mara hii ukanyenyekee chini ya mikono yake. Nashukuru Mungu kwamba Sarai hakuwa na utetezi, hakuwa na ubishi, hakuwa mgumu, japo anajua alikimbia moto uliomwakia kule. Sasa mara hii nilikuwa najiwaza, najifikiria hivi, wakati anarudi ameamua kutii sauti ya malaika wa Bwana, anarudi, sijui alikuwa anawaza nini mpaka anafika getini, yani anafika getini, sijui alisema hodi au si alifanyaje. Yani mara ya kwanza anarudi tena, yani anarudi tena bila mwaliko. Kumbuka anarudi Abrahamu hajamwalika wala bibi yake Sarai hajamwalika, anakuja kwamba sasa sijui watasema, sijui wataelewaje kama nimetokewa na malaika wa Bwana, sijui watasema sijui ni kiburi, sijui najaribu kupata ugumu walio, lakini lazima alikutana na ugumu mkubwa sana kwamba naanzaje kurudi, nitapokewaje mimi tena pale. Malaika wa Bwana akamtia moyo akamwambia, rudi ukanyenyekee, utazaa mtoto wa kiume. Una mimba tayari, utazaa mtoto wa kiume, umuite Ishmaeli jina lake huyo, utamuita Ishmaeli, umuite jina maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Akasema malaika wa Bwana, huyo mtoto utakayemzaa Ishmaeli, naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu. Punda mwitu kati, maana yake ni nini? Kuwa punda mwitu kati ya watu. Punda kwa kawaida, domesticated a donkey, a domesticated animal, kwa kawaida huwa anafungwa kamba, kama sio mguuni, shingoni, kwenye kijiti au nguzo fulani, ili kumtiisha asiende akafanya uharibifu. Ishmaeli anapoitwa punda mwitu, ni punda aliye huru. Huo mwitu ni uhuru. Hakuna punda wa porini anayefungwa kamba kwenye mti, shingoni au mguuni akae. Punda mwitu ni uhuru, lakini kuwa punda ni mnyamakazi. Kwa hiyo atakuwa ni atachapa kazi tena akiwa huru. A domesticated donkey anafanya kazi, hana uhuru. Atabeba maji na madumu ya maji mgongoni, na anayemuongoza amemfunga kamba shingoni na kwenye mdomo, na ameishika kamba anaenda naye. Kabeba mzigo na ana kamba shingoni. Anafanya kazi lakini hayuko huru. Ishmaeli, malaika wa Bwana anasema atafanya kazi sana na atakuwa huru sana. Ina maana gani hiyo kwa huyu mwanamama Hajiri? Jamani, huu ni ujumbe wa faraja kwa Hajiri, kwa sababu anaitwa hapa mjakazi. Anaitwa mjakazi, ni mtumwa. House girl hana uhuru. House girl hana maamuzi yake. Kwa hiyo ameishi hivyo kwa miaka ya kutosha ya kufanya kazi akiwa kama mtumwa, ni mjakazi. Anapewa kwamba utakayemzaa hataenda kama wewe kuwa mtumwa wa mtu, atakuwa huru. Ilikuwa ni faraja kwa yule mama kwamba namzaa mtoto ambaye hawezi kuja kuwa mjakazi wa mtu yoyote, hawezi kuja kuwa houseboy wa mtu yoyote, wala mtumwa wa mtu. Anakuwa huru, atapiga kazi sana, atachapa kazi sana, atakuwa mwajibikaji mkubwa, mzalishaji mali mno, na kwa sababu hiyo atakuwa tajiri kweli, lakini akiwa huru. Hawezi kuwa colonized kwa namna yoyote, hawezi kufanywa mtumwa wa mtu kwa namna yoyote. Ule ujumbe ulikuwa ni faraja kwa mama kwamba nashukuru Mungu kwamba kuwa mjakazi iishie kwangu, watoto wangu kuendelea wawe watu huru. Ilikuwa ni ujumbe wa faraja. Wewe huwezi kuelewa na mimi siwezi kuelewa kwa sababu hatujawahi kuwa mtumwa wa mtu labda, lakini kwa aliyekwisha kuwa mtumwa akaambiwa utamzaa mtoto, hata kuja kutumikia mtu yeyote. Atafanya kazi, atakuwa mchapakazi, atazalisha mali, atakuwa tajiri na atakuwa huru. Hiyo ilikuwa ni faraja kwa yule mama Hajiri ambaye alinyanyasika sana mbele ya machoni pa bosi wake.
Mkono wake huyo Ishmaeli utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake. Huu ni unabii unaohusu mapambano na vita. Mkono kuwa juu ya na mkono wa kuwa juu ya, ni mapambano, vita. Ishmaeli atakuwa mchokozi, mtu wa vita, na uzao wa Ishmaeli ndio wa Palestina, Waarabu, chimbuko mzizi wake ndio wamekuja wakatokezea kule. Kwa hiyo unakuta hawa Waarabu wa Palestina, unakuta hawa Wayahudi watu wa Israeli, Waebrania. Unaona jinsi ambavyo ni mkono wa huyu juu ya huyu na mkono wa huyu juu ya huyu na mikono juu ya kila mmoja, ni mapambano. Unabii ambao umetolewa mapema kabisa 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 kabisa, mapema sana, kwamba mkono wa Ishmaeli utakuwa juu ya atakuwa mchokozi, mpiganaji. Akichukua tu akavaa nguo ndefu, akaweka nani kakibegi hapa, waya ukaja, waya lingikakaa socket, switch iko hapa, anaingia katikati ya watu, anabonyeza switch ta, analipuka na wote mlioko hapo tata. Ishmaeli mkono wake utakuwa juu ya watu, mchokozi, mpiganaji, mpenda vita, mgomvi. Hata umetulia hivi anakuanzishia tu. Ilishasemwa kwamba asili ya huyu mkono wake utakuwa juu ya watu, na wale hawatakubali mikono yao itakuwa juu yake. Mungu atusaidie. Sasa anasema na watu wote, mkono wa watu wote utakuwa juu yake, naye atakaa mbele ya ndugu zake wote. Hajiri ikabidi ampe huyu malaika wa Bwana jina. Hajiri akampa Mungu jina aisee. Kwenye mstari ule wa 13 akaliita jina la Bwana aliyesema naye, wewe u Mungu uonaye. Yaani Hajiri akambatiza Mungu jina, akampa jina kwamba kwa haya yote uliyoyasema ndio itakuwa hivyo kwangu, na mimi narudi na nitazaa mtoto mwanaume ambaye atakuwa na sifa hizi. Naomba samahani, lakini ni wewe uitwe, wewe ni Mungu uonaye. Akampa, na kweli Mungu wetu anaona. Jamani, haleluya! Mungu anaona jamani, usiogope. Anaona kabisa, anaona mateso yako, anayaona shida anaziona, maonevu anayaona, kuishiwa Mungu anaona, kule kukata tamaa Mungu anakuona, hajakusahau na hata kusahau kamwe. Yeye ni Mungu mwaminifu anayejali. Jamani, amina, amina. Anaona, anakuona huyu Mungu, usiogope. Sasa Hajiri akambatiza Mungu jina, akamwambia wewe u Mungu uonaye, kwani alisema hata hapa nimemwona yeye anionaye. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Yule mama akarudi nyumbani, akamtii malaika wa Bwana, akarudi na anakuja sasa hivi ametoka darasani, amepitishwa chuo namaanisha, amepitishwa chuo na malaika wa Bwana, amepigwa darsa na malaika wa Bwana kwamba mara hii lifestyle yako, namna ya kuishi pale nyumbani, ishi vile vile kama mjakazi, acha mabega kuyainua juu. Ukiinua mabega itakuponza. Nenda nyenyekea chini ya mkono wa bibi yako, rudi na unyenyekee chini ya mkono wa bibi yako. Hata kama unaona wewe umepiga hatua kuliko yeye, bado ni bibi yako tu, nyenyekea. Somo la unyenyekevu ni somo gumu jamani, amina. Ni somo gumu, lakini lazima tujifunze. Kwenye kunyenyekea kuna manono, kuna unono kwenye unyenyekevu jamani, amina. Wenye viburi Mungu anasema anawashushaga wale, lakini wenye kunyenyekea Mungu mwenyewe anafanya jamani, anawapandisha jamani, haleluya. Akapewa darasa zuri kweli jangwani, yani inaitwa a desert university, sijui of agriculture. Sasa huwezi kusema agriculture kwa sababu ni jangwani. Hajiri akapitia chuo kikuu cha jangwani, somo ni unyenyekevu. Akarudi na somo lake akalifanyia kazi.
Akalifanyia yule mama, hatuoni tena akiwa mchokozi kabisa. Hatuoni kabisa akimdharau tena bibi yake Sarai. Hauoni popote tangu alipo, ila kuna tatizo lilitokea moja. Na kupeleka hapo afu nikamalize ujumbe wa leo. Tatizo likatokea moja, lakini sio upande wa Hajiri tena. Tatizo likatokea sio kwa Hajiri. Ni kuoneshe jambo fulani kabla sijasema tatizo hilo. Ukisoma ule mstari wa mwisho, anakuambia Hajiri alijifungua huyu Ishmaeli, alimzaa mtoto wa kiume Ishmaeli wakati mzee Abraham ana umri wa miaka 86. Iweke alama hiyo. Kwa hiyo amezaliwa huyu mtoto wa kiume Ishmaeli mzee Abraham akiwa na umri wa miaka 86. Sara bado hata mimba haijashika bado. Miaka ikasogea, miaka ikaenda, miaka 5, Hajiri hatuoni akichokoza, na aliendelea kuishi kama mjakazi, ila amezaa. Miaka 10 wanaishi pamoja, hamna shida. Ile university ya Yesu Kristo ilimuingia, somo la unyenyekevu lilimuingia, akalifanyia kazi, akawa anakula manono. Jamani, haleluya! Amani ikatawala. Unajua unyenyekevu bwana unaita amani. Jamani, amina. Yaani unyenyekevu tu ukiwepo, amani inaanza kuja yenyewe, yani haitafuti kwa nguvu. Mabavu sio mazuri, mashindano, mavutano sio mazuri. Miaka 12 ikapita, hakuna matatizo. Yaani mpaka Ishmaeli anafikisha umri wa miaka 12, 13, 14 ya kuzaliwa. Ishmaeli anafikisha birthday ya 16. Sara akashika mimba. Akashika mimba Sara. Kwa hiyo utaona wameachana hao watoto miaka 16. Angalau miaka 16 ya kuzaliwa. Katangulia mtoto ambaye sio wa ahadi. Wa ahadi akaja baadaye. Ni mdogo kiumri kwa miaka 16. Lakini udogo wa umri hauondoi ahadi ya Bwana juu yake. Mungu anaona na anasikia. Jamani, amina, amina. Anaona na anasikia. Akaja yule mtoto wa ahadi Isaka. Ni mdogo kwa miaka 16, kaka yake ni mkubwa, amemzidi miaka 16. Maisha yakaendelea pale nyumbani, amani. Yaani usikii tena bibi akilalamika, wala usikii huyu Hajiri sio kwamba matatizo yakuwepo, najua tu kwa kawaida kuna hapa na pale kidogo, kuna vile vya kuchangamsha, kuna matukio madogo ambayo yanawafanya hata mchangamke, angalau muongee. Lakini haimaanishi kukuwa na shida kabisa. Lakini hatuoni kiburi tena wala cha Hajiri, hatuoni majigambo na uchokozi, hatuoni. Atusaidie Mwokozi. Sasa akajifungua Sara mtoto wa kiume sawasawa na ahadi ya Bwana, akaitwa jina lake. Hiyo ni sura ya 21. Twende sura ya 21. Nimewatoa sura ya 16 na wapeleka sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza. Sasa ameingia mtoto nyumbani wa ahadi Isaka. Alipozaliwa siku ya 8 sawasawa na amri ya Bwana, Ibrahimu akamtahiri Isaka siku ya 8 sawasawa na maagizo ya Bwana. Akaendelea kukua. Kwa hiyo pale nyumbani Hajiri yupo na mtoto wake wa kiume Ishmaeli, mkubwa kwa umri. Alafu kuna kabwana mdogo kamezaliwa sasa hapa Kaisaka, na kenyewe katoto ka ahadi kako pale. Ni kadogo kulinganisha na kaka yake huku. Kilichotokea wakati Isaka anaachishwa kunyonya, makadirio hapo ni umri wa miaka 2 ya kuzaliwa. Ni makadirio ya umri wa miaka 2 ya kuzaliwa.
Anaachishwa kunyonya mtoto Isaka. Sasa mzee akatengeneza sherehe kubwa, tafrija, kwamba sasa rasmi mtoto wangu Isaka anaacha kunyonya kuanzia leo, anapanda daraja, anapanda daraja. Sasa sherehe ilipofanyika, sherehe Ishmaeli inaonekana akafanya kejeli. Ishmaeli akafanya kejeli, sio Hajiri tena. Shida ndio ile nikwambia, ilitokea shida, lakini sio kwa Hajiri, sio sababu, ni Ishmaeli mara hii. Ishmaeli akaonesha mikogo, kejeli na dharau katikati ya sikukuu ya mtoto Isaka kuachishwa kunyonya. Sarai akaona akasema, siwezi kuruhusu hii dharau hapa, hii dhihaka siwezi kuiruhusu hapa. Akamwambia mume wangu, naam, hebu njoo tafadhali. Nini hii? Ni nini unaiona? Anawezaje kudhihaki na kumdharau mwanangu huyu? Nani huyo? Si huyu Ishmaeli huyu? Mimi simtaki, mume wangu, wafukuze, wafukuze, mimi siwataki tena, wafukuze. Ameonyesha dharau mbele yangu. Halafu Ibrahim kama kawaida, inasema Biblia, neno hilo la kuwafukuza likawa gumu sana machoni kwa Ibrahimu, likawa limsumbua kwamba huyu labda hana wazazi, uchumi wao kwa duni, anategemea kimshahara cha hapa aishi. Tunamfukuza leo, anaenda kuwa mgeni wa nani? Na ana mtoto. Neno hilo la kufukuza Hajiri, Ibrahimu machoni pake likawa gumu. Cha ajabu, Bwana Mungu akamwambia Ibrahimu, msikilize mkeo. Njia za Mungu ziacheni. Yaani Mungu anambia Ibrahimu, sikiliza anachokisema mkeo Sarai. Maana yake nini? Fukuza. Kwa kuwa Ibrahimu rafiki ya Mungu, ana hofu ya Mungu, akatekeleza. Ila maandiko yanasema asubuhi sana mapema Ibrahimu akafunga mkate alafu na kiriba cha maji, akamvika Hajiri begani pamoja na kijana wake, alafu akawaaga wakaondoka. Maandiko yanasema Hajiri akiwa na mtoto wake, Hajiri ana mkate tu na maji tu. Biblia inasema akapotelea jangwani. Nikisoma hapo mimi naumia. Akapotelea jangwani, akapotelea, asione na mtu tena. Hajiri akiwa na Ishmael, kijana wa miaka takribani hapo 10 sasa na 7 na 8, kwa sababu ile miaka ile anazaliwa huyu tayari ana 16, kwa sababu mzee Ibrahim amemzaa Isaka akiwa na umri wa miaka 100, wakati alizaliwa Ishmaeli akiwa na 86. Kwa hiyo hapo tayari kuna miaka kama 14 hivi, nadhani ni 14. 86 mpaka 100 ni ngapi? 16, 14, 14. Ni 14. Jamani, amina. Wameachana miaka 14. Kwa hiyo ukiongeza ile miwili sasa ya kuachishwa kunyonya 16. Kwa hiyo wanafukuzwa kwenda jangwani. Kijana Ishmaeli ana miaka 16. Ni teenager bado. Akapotelea jangwani. Lakini yuko Mungu anayeona na kusikia. Hata kama kazi yako imepotelea jangwani, yuko Mungu anayeona na kusikia, ana uwezo wa kuirejesha tena. Hata kama afya imepotea, yuko Mungu anayeona na kusikia, atairejesha tena. Hata kama mpango wako umeparanganyika, Mungu anayeona na kusikia atapanga mipango yako upya tena. Anaona na anasikia, anaona na anasikia. Machoni pa watu, yule mwanamama na mtoto wake walipotelea jangwani, lakini kwa Mungu huyu anayeona na kusikia, anawaona, yuko nao hatua kwa hatua.
Maandiko yanasema walipoenda wakaishiwa maji, wakaishiwa mkate. Kwa hiyo ikawa ni njaa, ikawa na kiu. Kwa siku ngapi hawajasema, lakini ukiangalia ilizidi muda sana kiasi kwamba yule mtoto kijana wa miaka 16 Ishmael jangwani kule, sasa akawa na kiu na njaa kiasi kwamba akalegea, akalendemka, akashindwa tena kutembea, akashindwa kila kitu kiasi kwamba anasaidiwa na mama yake. Maandiko yanasema mama yake akamchukua akamlaza kwenye kijiti kidogo kilichopo pale jangwani, akamlaza. Ukiona mpaka teenager anasaidiwa na mama kulazwa, njaa imempiga na kiu, kalegea. Alipomlaza, maandiko yanasema yule mama akaenda akasogea umbali kama kutupa mshale, yaani ukichukua mshale ukarusha umbali ambao mshale utatua, ndio alienda akakaa. Kwa nini? Akasema sitaki nimuone mwanangu akifa machoni pangu, kama anakufa afe nisimuone. Hakuna chakula, hakuna maji, hakuna chakula, hakuna maji, hakuna chakula, hakuna maji. Na kule ni jangwani, hakuna maduka, hakuna magenge, hakuna jirani wa kusema nikopeshe, nitakuletea nikipata, nikitafanya kibarua nikipata nitarudisha. Hakuna. Tunaongelea jangwa, tunaongelea jangwani, jangwani ambako hata manispaa hawana interest ya kwenda kufanya mipango miji. Ukifanya mipango miji kule unapoteza hela. Nobody will buy the land there. Hamna atakaye nunua ardhi kule. Unafanya mipango miji gani? Na tunaongelea technology ya Agano la Kale, yani tunazungumzia masuala ya miaka mingi kabla Yesu hajazaliwa. Labda leo teknolojia imekuwa, watu wanaweza wakasogeza bahari wakapata nchi kavu na jangwa wakabadilisha, wakachimba maji, wakamwagilia, wakafanya mashamba jangwani. Leo inaweza ikawezekana. Naongelea habari za kipindi miaka mingi kabla Yesu hajazaliwa, kipindi cha kina Ibrahim, teknolojia yake. Akamlaza pale, akaondoka, akasema sitaki nimuone mwana. Mama alishafika sema, akasema oh, nimepoteza. Yeah, I said nimepoteza. Kweli nilizaa, lakini basi nimepoteza. Nishapoteza. Ila kimoja tu, kwa kuwa najua anakufa tu. Kimoja tu, sitaki nione anakufa mbele yangu. Mama akaondoka kwa uchungu, akakaa pembeni. Akakaa pembeni. Alikaa pembeni yule mtoto. Bwana Yesu atusaidie. Akakaa pembeni. Ila uzuri, kama kawaida, mimi nampenda sana Bwana Yesu. Nampenda sana Bwana Yesu. Sura ya 21 nimeshawapeleka sura ya 21. Tunakwenda sasa Luka, utaanza mstari wa kwanza kusoma wewe mpaka mstari wa 16. Mimi naanzia 17. Au nianze 14 ili tupate utamu zaidi. Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akaondoka, akapotea katika jangwa la Beersheba. Akapotea katika jangwa. Yale maji yakaisha katika kiriba. Akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja, akaenda akakaa akikabili mbali kwa kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema nisimuone kijana akifa. Sio mtoto tena hapo, ni kijana ka miaka 16. Nisimuone akifa. Naye akakaa akamkabili, akapaza sauti yake, akapaza sauti yake akalia. Aliyepaza sauti akalia hapa ni yule kijana. Njaa imekuwa kali, imekuwa mbaya, kiu, ameishiwa nguvu, akapaza sauti yake akalia. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliao. Narudia hapo, narudia hapo.
Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Mama yuko kule mbali, kijana chini ya kijiti analia kijana. Yuko Mungu anayeona na kusikia. Mungu aliona mateso ya Hajiri, huku Mungu anasikia kilio cha kijana. Mungu aliona mateso aliyoteswa Hajiri, huku Mungu anaona mateso na mahitaji ya kijana, sauti ya kijana. Mungu anayeona na kusikia. Yuko Mungu anayeona na kusikia. Akaendelea yule malaika wa Mungu akasema kutoka mbinguni, anaongea na Hajiri akamwambia, ondoka ukamuinue kijana ukamshike mkononi mwako, kwa maana nitamfanya kuwa taifa kubwa. Akamaliza. Mstari wa 19, Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Jambo lingine hapo, walikuwa hapo hapo, lakini macho yao yalikuwa yamefungwa wasijue kuna kisima hapo. Lakini angalia Mungu alivyo mwema, akawafumbua macho akawaambia kuna kisima hapo. Wewe sukuma hilo jiwe, alafu kisima hicho hapo. Alafu dalili kwamba kuna maji ni kile kijiti. Ukisikia kijiti ni mti lakini mdogodogo. Yaani mti unaomea kama huo lakini mdogodogo unaitwa kijiti. Ukiwa ni mti mkubwa unaitwa mti. Kwa hiyo kijiti sio kijiti kikavu. Ni kijiti, ni kamti kadogo. Na ukiona jangwani kuna kammea kameotaota hapo, wewe unafikiria nini? Ni ishara kwamba kuna uwezekano kuna maji hapo pabichi bichi. Ila macho yalikuwa yamefungwa hajui. Mpaka Mungu mwenyewe alipofungua macho ndio akaona yule mama. Akamnywesha kijana, kijana akapata nguvu, akainuka, baadaye akapata nguvu akainuka, maisha yakaendelea. Waliendelea kuishi. Ukisoma Biblia sura hiyo inaendelea, utashangaa kuona waliishi kule jangwani. Wakaenda, kijana akaendelea kukua, akawa mwindaji mzuri. Yaani Ishmaeli akawa mpiga upinde mzuri, akawa anasafiri na kwenda kuwinda, anakuja na swala nyumbani, anakuja wanakula supu, mama anapika supu ya swala. Alafu unajua uzuri wa nyama wa porini bwana, hawana madawa madawa, sijui yani jamani, amina amina, ni nyama nzuri. Yani Mungu akaamua walishe nyama original, ya, sio nyama broiler. Yani unajua kuna mbuzi broiler. Sasa Mungu anawapa original mbuzi pori ambaye ana afya kabisa, anawinda chap, anakuja amebeba, anachuna, wanakula supu jangwani. Akakua. Maandiko yanasema alipokuwa na kuzidi sana na wakaongezeka, mama yake akaenda akamuoza mke, akaenda kule Misri akamuoza Ishmaeli mke. Wakiwa jangwani, mama akaenda Misri, akaenda akamchukulia kijana wake mke, kijana Ishmaeli akaoa, naye akawa na mji. Kuanzia hapo zile ahadi za Mungu kwamba nambariki huyu zikaendelea. Atusaidie Bwana Yesu. Kuna masomo matatu hapa kwenye somo hili. Jambo la kwanza, namba moja, masomo makuu matatu. Naenda kumaliza sasa. Masomo makuu matatu. Moja, Mungu anaona na kusikia. Huyu ni Mungu wa Biblia. Andika Mungu wa Biblia. Mungu wa Biblia anaona na kusikia. Kizazi chetu hiki ukisema Mungu, mpagani atasema amen, Mkatoliki atasema amen, Mluteri atasema amen, Muislamu atasema amen, asiye na dini anasema amen. Sio hata kama kuna ambao hawana dini. Kila mtu ana dini isipokuwa za ajabu ajabu tofauti tofauti tu. Ukisema Mungu peke yake, kila mmoja na sura ya Mungu anayemjua yeye. Sasa nasema Mungu wa Biblia ili iwe mahususi. Mungu wa Biblia anaona na kusikia. Ndio somo kubwa la kwanza. Jambo la pili la kujifunza, Mungu wa Biblia huachia mapaji kwa ajili yetu.
Huachilia mapaji. Yeye ni Mungu mpaji. Tasa alipewa mtoto, mwenye njaa alishibishwa, mgonjwa alipewa uponyaji, masikini akapewa ahueni ya umasikini wake, akatajirika kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sasa jangwani kisima cha maji kikapatikana. Unaona hiyo? Kijana alikuwa bachelor, kapewa mke, akaoa akiwa jangwani. Akiwa jangwani akaoa. Akafatwa mke masafa ya mbali, kaoa. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Somo la kwanza, Mungu wa Biblia anaona na kusikia. Somo la pili, Mungu wa Biblia yeye huachilia mapaji. Ni Mungu anayeachilia mapaji sawa sawa na mahitaji yetu. Yeye ni Mungu anayeachilia mapaji. Namuomba Mungu aachilie mapaji sawa sawa na haja yako kwa jina la Yesu. Bwana afungue madirisha ya mbinguni akubarikie. Ile mvua ya mbinguni inyeshe, iondoe jangwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haleluya! Ni Mungu mpaji, anaachilia usiogope, usiogope. Hata kama bajeti imeyumba, usiogope, usiogope, usiogope. Hata kama maono yako ni makubwa kuliko hela iliyoko mfukoni, usiogope. Mungu wa Biblia ni Mungu mpaji, yeye huachilia mapaji kwa njia zake mwenyewe. Somo la kwanza, Mungu wa Biblia ni Mungu anayeona na kusikia. Somo la pili, Mungu wa Biblia ni Mungu anayeachilia mapaji. Somo la tatu nalo ni hili, Mungu wa Biblia ni mwaminifu kwa waliokataliwa. Ni mwaminifu kwa waliokataliwa. Mungu wa Biblia ni mwaminifu kwa waliokataliwa. Kwa waliokataliwa, waliotengwa, waliofukuzwa, walioona wafai, waliofanyiwa matimbwili, wakafanyiwa visa. Mungu ni mwema kwa walioonewa. Mungu ni mwema kwa waliokataliwa. Usinyong'onyee kwa sababu umekataliwa. Usinyong'onyee kwa sababu rafiki amekimbia. Usinyong'onyee kwa sababu rafiki uliyetegemea kwamba angekuwa supporter kwenye maono yako amekimbia. Ulitegemea angekukopesha ile hela ili ufungue mradi, sasa amekataa tena. Na sio kwamba hana, anayo. Usinyong'onyee. Jamani, amina. Usilegee, usinyong'onyee. Mungu ni mwaminifu kwa waliokataliwa. Labda ni binti yangu, ukachumbiwa vizuri, utaratibu ukaenda sawa sawa. Labda naongea na wewe kwa njia ya mtandao kwa sababu niko live hapa sasa hivi YouTube pamoja na Facebook. Labda umechumbiwa, ukafuata utaratibu, ukamheshimu Mungu, ukajitunza katika utakatifu, ukaliheshimisha kanisa, ukamheshimu Mungu Baba wa mbinguni na wachungaji na wazazi wako. Ukaenda na kijana amekuchumbia, akafika sehemu bila sababu inayoeleweka, akaamua kukubwaga, akaamua tena anakuacha kwa aibu, anakuacha kwa kukutesa moyo. Usiogope, usiogope kabisa kwa jina la Yesu. Usiogope ukaanza kufanya mambo ya ajabu. Usiogope ukaanza kufanya kuishi kidunia kwa sababu umeachwa tu na kamvulana kama mwanaume amekuacha. Ukijikagua umeishi katika utakatifu, hujamtenda Mungu dhambi, umefuata utaratibu wote, huna lawama, lakini amefika sehemu akasema mimi na wewe basi. Usiogope, Mungu ni mwaminifu kwa wote waliokataliwa. Ni mwaminifu sana. Tulia, tulia, tulia. Baba, kwa jina la Yesu nawaombea watu wako. Umetupa neema kuketi hivi familia Bwana na kujifunza neno lako la uzima. Umeongea na sisi kupitia neno lako Bwana, ili kutufariji, kututia moyo, ili kutuganga Bwana. Baba, kwa jina la Yesu tunakuja mbele zako, tunakuomba Mwokozi ya kwamba neno hili lisibaki kuwa neno tu, lisibaki kuwa kama history tu Bwana, kama ni historia ya jambo iliyotokea wakati uliopita. Leo lina maana kubwa kwetu Bwana. Tunajifunza ya kwamba wewe ni Mungu ambaye unaona na kusikia, na kwamba tusiogope. Tunajifunza ya kwamba wewe ni Mungu ambaye unaachilia mapaji kwenye wahitaji. Wenye uhitaji unawapa mapaji Bwana, sawa sawa na mahitaji yao. Tunajifunza hata jangwani wewe unaweza kuachilia mapaji, hata kwenye kukataliwa, kwenye ukame, kule ambako hakuna jirani wala rafiki, lakini unaachilia mapaji. Baba wa mbinguni, tunajifunza ya kwamba Wewe ni mwaminifu kwa wote waliokataliwa. Baba, tunakuomba ya kwamba neno hili likawe hai kwenye maisha yetu. Ninakuomba Bwana kwa jina la Yesu, ninakuomba kwa ajili ya mtu huyu, mwanaume huyu Bwana, nakuomba kwa ajili ya mwanamke huyu, nakuomba kwa ajili ya kijana huyu ambaye yupo kwenye wakati wa kukuhitaji sana kwa sababu ya hali anayoipitia kwa sasa. Baba, nakuomba unyoshe mkono wako, mkono wako wa kuume wenye nguvu. Baba, umsaidie mtu wako huyu, msaidie mwanamke na mwanaume huyu, msaidie kijana na mtoto huyu Bwana.